Mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ananiambia, "Wewe jiuzuru, nikupatie bilioni 2, uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine." Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi?
Hujambo na karibu. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amedai kuwa Rais William Ruto alimpa ofa ya shilingi bilioni 2 ili ajiuzulu kutoka wadhifa wake. Akizungumza katika mahojiano na vituo vya redio vya Royal Media Services, Mulembe, Vuka na Sulwe FM, Gachagua alisema kuwa Ruto alimuomba moja kwa moja aondoke afisini kwa hiari, akimwahidi malipo makubwa, ulinzi wa kudumu na marupurupu mazuri ili astaafu kwa amani. Pia alifichua kuwa baadhi ya wabunge wanaomuunga mkono walimuhimiza akubali kujiuzulu ili aweze kuwania nafasi ya kisiasa mwaka wa 2027, lakini alikataa wazo hilo. Katika mahojiano yake, Gachagua alikosoa serikali kwa kushindwa kushughulikia ongezeko la visa vya utekaji nyara nchini. Alihoji kuwa nini serikali inahimiza amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ilhali vijana wa Kenya wanatekwa nyara kila uchao. Alilaani vikali utekaji wa machifu katika kaunti ya Mandera, akisema kuwa vitendo hivyo vimekithiri na serikali haijachukua hatua madhubuti kuzuia hali hiyo. Zaidi ya hayo, Gachagua alikosoa miradi kadhaa ya serikali, akisema kuwa haizingatii mahitaji halisi ya Wakenya, akitaja mradi wa makazi nafuu na ongezeko la kodi kama sababu mojawapo za mgogoro wake na Rais Ruto. Akizungumzia siasa za eneo la Mlima Kenya, Gachagua alieleza wasiwasi wake kuwa eneo hilo limepuuzwa kisiasa. Alidai kuwa Rais Ruto sasa anatafuta uungwaji mkono kutoka maeneo mengine kama Mlima Elgon badala ya kushughulikia changamoto za Mlima Kenya. Alisema kuwa kosa lake pekee ni kujaribu kuwaunganisha watu wa Mlima Kenya, hali ambayo ilimletea matatizo ya kisiasa. Pia aliwataka wakazi wa maeneo ya magharibi mwa Kenya kuungana ili kuwa na usemi mkubwa katika siasa za kitaifa. Gachagua alisema hivi karibuni atazindua mipango maalum kwa ajili ya kizazi kipya na yuko tayari kuwaongoza ikiwa watamkubali kama kiongozi wao. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Timu yetu imebobea katika ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa, bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. 0798 558 240 au 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors, tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Asanteni.